Sawa sawa. Si mnajua tunashindana na ule mtu ya kitendawili? Si mnajua huyo? Si mnajua tunashindana na yeye? Sasa mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano ni mashindano ya kazi ama ya urembo? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Sasa niwaulize hapa Nyeri, sawa sawa, tumejenga barabara, mimi nikiwa deputy ya Uhuru Kenyatta, tumejenga barabara kilomita 500 hapa Nyeri, ikiwemo hii barabara kubwa tuliwaahidi kutoka kule Kenol mpaka itafika Maroa. Ni kweli ama si kweli? Sitima tumewaongezea kutoka watu 40,000, saa hizi tuko watu 170,000 wako na stima kwao. Ni kweli ama si kweli? Hapa Nyeri tumeongeza equipment ya hospitali yenu ya milioni 500. Ni kweli ama si kweli? Hapa mulikuwa na technical training college 2, saa hizi tumejenga zingine 4. Ni kweli ama si kweli? Kazi ya Bwana Kitendawili, kwa sababu alikuwa prime minister, kazi yake hapa Nyeri iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kazi yake iko wapi? Si mara ya mwisho tulisikia akilalamika mkeka na akilalamika choo na akiendesha rege. Mimi nauliza nyinyi, si nyinyi ndio mmesema ndio kusema na ndio kuamua? Kura yenu ni ya kitendawili ama hasla? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Sasa si mnaona tunasukumiwa huyu mtu ya kitendawili? Si kuna watu wanajaribu kutusukumia mtu ya kitendawili? Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, mimi nataka niwaulize hawa watu wa tiketi ya madharau. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye, watu wa tiketi ya madharau walisimama na yeye. 2013 walisimama na Uhuru Kenyatta, 2017 walisimama na Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niwaulize, si sisi ndio tuliungana 2013 tukaunda serikali? Si tukasimama pamoja 2017 tukaunda serikali? Tukasema hatutaki chuki, tukasema hatutaki ukabila, tukasema tunataka kupanga maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Mathira, yaani kuna mtu anaweza kutuambia wale watu ambao wakati tulikuwa tunapanga serikali 2013 si tiketi ya madharau walikuwa wanatupinga? 2017 si walikuwa wanatupinga? Sasa mimi nataka niwaulize, ati kuna mtu anaweza kutuambia ati tumekosa mtu ya kutuongoza, ati mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi? Hapana, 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 hapana. Si hiyo ni madharau makubwa sana? Si hiyo ni matusi? Si hiyo ni matusi? Sasa mimi nataka niwaulize, yule kitendawili tunasukumiwa saa hizi ni mwingine malaika amefika ama ni yule tunamjua? Ni mtalii ametutembelea ama ni yule tunamjua? Si kitendawili tunamjua? Si ni ule aliangaisha Mwai Kibaki? Si ni yule wa nusu mkeka na nusu sijui choo? Si ni ule ambaye ni wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule ako na shida na sadaka kanisani? Huyo ndiye anaweza kuongoza Kenya hii mkipima nyinyi watu wa Nyeri kweli? Hapana, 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 hapana. Sasa mimi nauliza nyinyi, sawa sawa, si huyu jamaa ya kitendawili si ni jamaa wa kuvunja kila mahali? Si alienda kwa Mwai Kibaki, si akavunja ile NAK, si akakuja ingine inaitwa CORD, si akavunja hiyo pia, si akakuja ingine inaitwa NASA, si akavunja hiyo pia kwa utapeli na ukora. Si Musalia Mudavadi ndio huyu? Si walikuwa pamoja kule NASA? Si amekuja na mlango ya nyuma akaingia kwetu kwa Jubilee, si amevunja serikali yetu, si amesambaratisha mpango ya Big Four, si amekuja akaandisha rege na kwa kiburi akatuambia nobody can stop reggae.
Rege ilisimama haikusimama? Ilikwama haikukwama? Ndio mtu ya kitendawili awache kiburi, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha rege. Sasa mi nataka niwaulize watu wa Nyeri kwa heshima kubwa, mimi nataka niwaulize sasa, huyu jamaa amevuruga chama ile na utapeli, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa kumalizana na utapeli na madharau na ukora, ama namna gani? Si alivunja ile chama kule mbele? Si amekuja ametapeli kina Musalia? Si amekuja akatutapeli Jubilee, akavunja serikali yetu? Si ametapeli hawa wengine wa NASA? Si jana juzi sijui ametapeli wa mwisho Kalonzo Musyoka. Saa hizi Kalonzo Musyoka ameenda nyumbani, saa hii anashughulika na ng'ombe yake kwa sababu bwana Kitendawili amemtapeli. Sasa mimi nauliza nyinyi, kama huyu jamaa anaweza kutapeli viongozi, nyinyi wananchi kweli mtapona? Kama anaweza kudanganya viongozi, mtapona kweli? Na ndio tunamwambia mzee wa kitendawili, my friend, umetapeli watu wengi. Ulitapeli wale wa NARC, ukatapeli wale wa CORD, ukatapeli wale wa NASA, umetapeli Jubilee. Ndio huyo Kalonzo ni wa mwisho. Sisi tunataka kukuambia, you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. Siku ya kiyama imefika. Ama mnasemaje Nyeri? Si siku ya kiyama imefika? Si tarehe 9 mwezi wa 8 tunamngojea kitendawili kwa debe na utapeli yake na ukora yake, na tutamumalizia, hatutamumalizia? Tutamumalizia, hatutamumalizia? Mimi nawaomba tukimalizana na yeye tarehe 9 mwezi wa 8, tumuweke kwa wheelbarrow, tumupeleke express mpaka Bondo, aende apumuzike. Neguo, neguo, mnataka kusikia Rigathi Gachagua ambaye ni deputy captain wetu wa Kenya Kwanza.
Unataka kusimama hapa ndio wakuone? Unataka kusimama hapa? Eh? Unataka kusimama hapa ndio wakuone vizuri?